Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Johari Media. Kila siku Kanisa Katoliki huadhimisha maisha ya watakatifu wa siku husika. Leo Kanisa Katoliki linaadhimisha siku ya Mtakatifu Pantaleo, baba wa Kanisa. Mtakatifu Pantaleo alikuwa baba wa Kanisa. Aliishi karne ya pili Sisilia, Italia. Alizaliwa katika familia ya kipagani na alisoma na kuwa mtaalamu wa falsafa ya Wastoiki. Hamu yake ya kutaka kupata fadhila za juu zilimfanya akutane na Wakristo, na baada ya kuvutwa na unyofu na utakatifu wa matendo yao, aliufahamu ukweli na akaongoka na kuwa Mkristo. Alisoma maandiko matakatifu chini ya maongozi ya wafuasi wa mitume, na hamu yake baada ya kuelewa maandiko ilimfanya aende Alexandria, Misri, mahali ambapo wafuasi wa Marko Mwinjili walikuwa wameanzisha shule ya teolojia. Pantaleo hakutaka kuonesha vipaji vyake, uandishi na biashara. Elimu yake kubwa katika maandiko matakatifu ilijulikana baadaye sana kwa kuwa alikuwa mnyenyekevu sana na hivyo kuficha kipaji chake. Kabla ya mwaka 179 alifundisha katika chuo cha teolojia cha Alexandria na kukipandisha hadhi yake kuliko shule nyingine zote za falsafa kwa ujuzi wake wa kufundisha. Klementi wa Alexandria alimwandikia barua akimwita nyuki wa kweli wa Sisilia anayekusanya chavua ya maua ya bustani ya manabii na mitume. Kutokana na kipaji chake cha kukonga nyoyo za wasikilizaji wake kwa maarifa yake ya hali ya juu. Wahindi, pengine watu kutoka kusini mwa Arabia waliofanya biashara Alexandria, walimwomba Pantaleo atembelee nchi yao, ambapo aliondoka katika shule aliyokuwa anafundisha na kwenda kuhubiri Injili katika nchi za mashariki ya mbali, na akakuta Injili ilishahubiriwa tayari kwa watu wachache kule. Aliporudi Alexandria, alileta kitabu cha Injili ya Mathayo kilichokuwa kimeandikwa kwa lugha ya Kiebrania ambacho Mtakatifu Bartolomeo alikuwa amekipeleka kule. Pantaleo aliendelea kufundisha Injili Alexandria hadi mwaka 216 alipofariki dunia. Tafakari. Jihadhari mtu yoyote asikupoteze kwa mafundisho ya falsafa ya uongo. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Mtakatifu Pantaleo. Mtakatifu Pantaleo, utuombee. Mimi ni Sister Vestina Jason, sister wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma. Asante.